Hii movie yetu leo inaitwa A Year with Olivia. Mimi naitwa Lil Ckey, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Let me say shout out to Uchenna Mbunabo and Uche Montana Media. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada anaingia kwenye hii nyumba ambaye anaonekana kama ni mgeni. Sasa hii ni familia inaitwa familia ya Chief Vincent ambaye sasa hivi ni marehemu. Sasa hii ilikuwa ni siku ambayo mwanasheria wao amekuja kwa ajili ya kuweza kuongea maneno mawili matatu ambayo ni kama usia wa chief kabla hajafariki. Alisema haya maneno, na kitu kizuri ni kwamba chief alirecord video ya kuzungumza maneno ambayo wanafamilia wanatakiwa yasikilize. Sasa jamaa yetu huyu hapa anaitwa Barista, anasema kwamba nimewaita wote hapa kwa siku ya leo, ni kitu muhimu sana ambacho chief alitaka wote muweze mkisikilize. Sasa nadhani kila mmoja ambaye aliniagiza aweze kuwepo hapa, kila mtu yupo hapa, so tusikilize video. Basi wakawa wameplay video na chief anaonekana akisema kwamba nadhani nimewaacha na majonzi sana na nisameheni kwa kufanya hivyo, lakini hii ni video muhimu sana ambayo nadhani kila mmoja ataisikiliza na kuweza kuifatisha kila ambacho nitakizungumza hapa. Nadhani yupo mwanangu ambaye ni Liam, yuko mke wangu ambaye ni Adora, lakini pia yuko gateman wangu ambaye ni Friday, yuko binti ambaye ni mfanyakazi wetu wa ndani anaitwa Ngozi, lakini pia nadhani kutakuwa na mdada ambaye ni special sana ambaye nimemwalika pia siku ya leo, anaitwa Olivia, amejiunga na nyie. Sasa familia inamshangaa huyu Olivia ni nani, mbona hajawahi kumuona na anafanya nini kwenye hii nyumba hapa, na kwa nini chief amemuita kwenye siku hii muhimu ya familia? So jamaa anaeleza na kusema kwamba itawashangaza kitu ambacho nitakizungumza, lakini inatakiwa mkifuatishe kama kilivyokuwa kwenye hii video, kwa sababu msipofuatisha basi kila ambacho nimekitengeneza kwenye maisha yangu nikiwa hai, yani mali zangu zote zitaenda kwa watoto yatima. Yani hakuna mtu ambaye ni mwenye familia hapo, yani mwanafamilia ataweza kuifaidi mali yangu kama mtofuatisha kitu ambacho ninakitaka. So alisema kwamba huyu mwanamke ambaye anaitwa Olivia anatakiwa aishi kwenye nyumba yake na familia yake kwa mwaka mzima. Hilo ndo sharti la chief kwa hii familia yake, kwamba wanatakiwa kukaa na huyu binti ambaye anaitwa Olivia, ambao hawa wanafamilia hawamjui. Na huyu bi mkubwa anamuona labda kama atakuwa ni mchepuko ama alikuwa mwanamke wa nje wa chief. So chief ameachia maagizo, anasema kwamba baada ya mwaka mmoja tutaweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea baada ya kukaa na huyu binti. Umeona? Sasa akawa amemaliza maelezo ya hivyo, na hichi ni kitu ambacho mke wake sasa Madam Adora hakuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Akawa amemwambia huyu mwanasheria ambaye ni Barista, anasema kwamba Barista, ni kitu gani? Mimi siwezi nikakaa na huyu malaya kwenye nyumba yangu afu sijui hata kitu gani ambacho kinaendelea. Alikuwa mchepuko, si ndio? Au ndo amesababisha kifo cha mume wangu, si ndio? Basi akawa anamwambia huyu Barista, lakini Barista akasema nadhani kila kitu umesikiza kwenye video na maagizo ambayo yametolewa na chief ni kwamba huyu mwanamke atakaa hapa ndani ya mwaka mzima. Sasa asipoweza kukaa ndani ya mwaka, basi mali zote ambazo chief amezitengeneza ikiwemo makampuni, apartments ambazo amezitengeneza, lakini pia mali zote zitaenda kwa watoto yatima. Sasa mama amekasirika, akanyanyuka, huyu ni nani? Huyu ni malaya gani? Barista akasema kwamba inabidi uobey kitu ambacho kimezungumzwa hapo. Basi Lea naye ananyanyuka na jiuliza kwamba kitu gani ambacho kinaendelea jamani hapa. Umeona? Barista akasema mimi nadhani nimemaliza kazi yangu na tutakutana baada ya mwaka, na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea mtakuwa mnanitaarifu, si ndio? Basi huyu mwanamke akaambiwa kwamba ajiandae, siku yoyote anaweza akaja kwenye nyumba na kuanza kuishi na familia ya Mr. Vincent ama Chief Vincent. Basi watu wakawa wamemaliza hicho kikao hapo. Basi unaambiwa huku upande wa pili jamaa yetu Liam amechanganyikiwa kwamba kitu gani kinaendelea hapa. Anamuuliza mama kwamba siku za mwisho ulikuwa wapi? Kwa sababu mzee alisema kwamba Olivia ni mwanamke ambaye alikuwa na yeye siku za mwisho, hakuna mtu mwingine wa karibu na familia yake alikuwepo. So jamaa yetu alikuwepo zake UK, anaishi huko. Akamwambia mama kwamba siku za mwisho mzee alipokuwa anafariki wewe ulikuwa wapi kwani? Mbona sielewi? Basi mama anasema kwamba usitaki kunigeuzia kibao hichi mimi. Jamaa anasema hamna, ina maana kama ungekuwepo siku za mwisho za mzee haya mambo yote yasingetokea na tungemjua huyu binti ni nani. Basi mama akawa anarukaruka hapo kueleza kwamba alikuwa wapi siku za mwisho, na jamaa yetu akataka majibu sahihi. Basi mwisho wa siku akawa amekubaliana kwamba inabidi huyu mwanamke aje hapo kwenye hii nyumba kwa sababu ndo mambo ambayo baba ameyataka na inabidi tuyaheshimu hayo. Basi mamake anasema kwamba haiwezekani hiyo kitu kabisa. Akasema basi sawa, nadhani umesikiliza kwamba kila kitu kitataifishwa kama hautaweza kumruhusu huyu mwanamke aingie kwenye hii nyumba. Basi unaambiwa Amekuja huyu mfanyakazi wa ndani ambaye anaitwa Ngozi, anasema kwamba madam, huyu mwanamke anataka kuja kuchukua mali zetu, si ndio? Basi hata akija hapa wewe niachie mimi, kila kitu kitakuwa kwenye control yangu. Usijali kabisa madam, nitakuwa na wewe. Basi bi mkubwa anajifikiria kwamba huyu mwanamke akija kwenye familia kitu gani kitaendelea, mbona sielewi? Na ni ukweli kwamba siku za mwisho za mume wake alipokuwa anafariki hakuwepo, na alikuwa wapi sasa? Tutajua mbele. So jamaa yetu Liam amempigia rafiki yake simu na anasema kwamba oya, huwezi kuamini mzee amesema kuna huyu binti anaitwa Olivia eti aje kukaa na sisi mwaka mzima. La sivyo basi mali zake zote zitaweza kupelekwa watoto yatima na hatutaambulia chochote ambacho mzee alikitengeneza. Basi rafiki yake anasema kwamba huyu Olivia ni nani kwani? Akasema mimi mwenyewe sielewi ni nani. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yanatuchanganya kwenye hii nyumba. Basi wakawa wameongea hapo na wakamaliza maongezi yao. Basi huku upande wa pili bi mkubwa anaomba kwenye kampuni moja ambayo ndio kampuni kubwa sasa ama main, anaomba kwamba wamtumie 5 million naira kwenye akaunti yake. Basi huyu jamaa ambaye ana control hiyo kampuni anaitwa Ojo akasema kwamba madam, haiwezekani kwa sababu chief amezuia miamala yote na amesema kwamba miamala itaanza kutoka kama Olivia atakuwa anaishi na nyie kwenye nyumba yenu. Basi madam akawa amechanganyikiwa kwamba huyu mwanamke kinyago ni nani ambaye mpaka aje kwenye nyumba ndo tuweze kuweza kutoa hizo pesa kwenye hizo akaunti. Mimi ni mke wake, hivi unanielewa unaongea na nani? Basi Ojo anasema kwamba madam, naelewa, lakini maagizo ya chief ndio yalikuwa hayo na amesema kwamba yaheshimiwe. Basi madam akawa amechanganyikiwa na leo anawaza kwamba ina maana nimruhusu mwanamke aje kwenye nyumba yangu? Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Huyu mwanaume amenificha mimi mpaka amefariki hajaniambia hicho kitu. Basi akasema okay, hii ni deal. Akampigia barista na anasema kwamba barista, niko tayari kabisa kukaa na huyu mwanamke, kwa hiyo mwambie tu awe huru na aje kwenye nyumba yetu hii. Umeona? Basi barista akasema haina noma. Barista amekuja kumfuata leo Olivia na amemwambia kwamba familia imekukaribisha. Basi Olivia anasema kwamba mimi sihitaji chochote kwenye ile familia na nilikuwa sio mtu yoyote kwenye ile familia. Kwa nini unanitaka? Kwa nini chief amenipatia mtihani mgumu huu? Basi barista anasema kwamba unajua chief ni mtu ambaye anaamini mtu mmoja mmoja sana, na wewe umepata bahati ya kuweza kuaminiwa na chief. Sasa nadhani ili uweze kutunza ahadi yake na wishi yake kabla ya kufariki, inabidi ufuatishe tu maagizo yake kwamba unatakiwa uishi na familia yake kwa mwaka mzima na kila kitu ambacho utakuwa unakihitaji kitapatikana. Umeona? Basi Olivia akasema nafanya hivi kwa sababu ya chief, lakini sio kwamba napenda, ni kwa sababu tu mtu ambaye amefariki ametoa wishi zake. Basi unaambiwa siku ya leo ilikuwa ni siku special sana ambayo Olivia sasa ndo anaingia kwenye mjengo huu hapa kwa ajili ya kuweza kuishi na washikaji hawa. Yani familia ya Chief Vincent. Basi unaambiwa amefika hapa, amepokelewa vizuri tu, na anapoingia ndani unaambia bi mkubwa akatoa kashfa moja mbaya sana. Akasema we malaya kinyago kwenye nyumba yangu, umeamua kuja sasa bila hata aibu. Basi Liam anasema mama, tulia, mbona tushamaliza haya yote, umeona? Basi jamaa yetu barista anasema kwamba nadhani maagizo yote tuliangalia kwenye video na mwanamke ndo huyo hapa, kuanzia leo atakaa kwenye hii nyumba mpaka mwaka uishe ndo tuweze kufuata maagizo mengine, kwa sababu kuna video nyingine ambayo chief aliiacha na alisema tutaipray baada ya mwaka. Sasa nadhani mtampatia ushirikiano wote kwenye hii nyumba. Sasa huyu mama anasema kwamba huyu malaya hawezi kuishi sawa na sisi kabisa. Basi barista anasema kwamba inabidi uangalie maneno yako kwa sababu hata hayo pia atamuaffect na yanaweza akafanya asikae kwenye hii nyumba ndani ya mwaka mzima. Nafikirieni mali za mume wenu ama I mean, mali za mume wako na familia yenu pia zitataifishwa. Kwa hiyo nyie inabidi tu mkubaliane na hichi kitu. Basi unaambiwa Ngozi akaenda kuchukua begi la Olivia na akamkanyaga maksudi kabisa. Ah, samani, samani, sijakuona. Basi akawa ameambiwa aonyeshe chumba chake, na moja kwa moja huku upande wa pili wanaendelea kuzozana kwamba itawezekana kweli. Basi unaambiwa Ngozi amekuja kwenye hii chumba cha Olivia akatupa begi kwenye kitanda. Akasema kwamba karibu, si unataka kukaa kwenye maisha mazuri? Ah, kaa hapa. Na nakwambia kwenye nyumba utaondoka tu. Basi unaambiwa Olivia akasema nashukuru kwa kuniwekea begi yangu hapa. Basi Ngozi akasema kwenda zako bwana, kwanza hamna anayekupenda hapa. Umeona? Basi akawa amemwacha Olivia. Basi Olivia akaona siku ya kwanza tu amekuwa hivi, mambo yatakuwaje siku zinavyozidi kwenda. Basi unaambiwa huku mama kaja kumchukua Ngozi na akasema kwamba Ngozi, sikiza nikwambie kitu. Umempeleka wapi? Akasema nimempeleka chumba cha wageni. Akasema sasa sikiliza nikupe maagizo. Huyu mwanamke anataka kila kitu ambacho anakifanya kwenye nyumba kionekane ni kichungu kwake. Umenielewa? Na kila ambacho anakiagiza wewe upike, usipike. Umenielewa? Alafu pia kila ambacho anakifanya kwenye nyumba anataka unipatie taarifa. Umenielewa vizuri? Basi Ngozi anasema mama, niko na wewe. Basi naambiwa siku ya kwanza tu msosi umetayarishwa. Mama amekaa hapo anakula zake. Jamaa yetu Liam ameshuka hapo pia. Amekaa kwenye meza akauliza mbona simuoni Olivia? Akasema Olivia kama nani akaa kwenye meza yetu hapa? Nimeshamwambia akitaka kula awe anakula mwenyewe peke yake huko. Basi jamaa yetu akaona hii sio haki, akabidi amfuate Olivia chumbani kwake na akamwambia kwa nini hujaenda kula? Akasema kwamba anahitaji ruhusa, umeona? Jamaa akasema unahitaji ruhusa kula? Akasema ndiyo, kwa sababu nimeambiwa nisikae pamoja na nyie. Akasema mwacha masiara, njoo.
Basi akamshika mkono moja kwa moja, akawa ameongozana mpaka kwenye meza ya chakula, akamfungulia kiti hapo. Jamaa yetu alikuwa na moyo mzuri tu, hakujua hata huyu mwanamke alifanya nini, lakini alikuwa anamtreat vizuri kwa sababu baba yake ameshatoa maagizo kwamba aheshimiwe. Basi unaambiwa amefungua chakula chake, Olivia anakuta kuna karatasi imeandikwa gold digger, yani ni wale wanawake ambao ni malaya ambao wanawinda mali za wengine. Basi unaambia bi mkubwa kama amecheka baada ya kumuona Olivia ameona ile note. Olivia kama amejisikia vibaya sana. Jamaa yetu Liam anaangalia ile note, hakupendezwa nayo pia. Sasa bi mkubwa amekuja huku chumbani na akawa na mawazo kweli kweli, unaambiwa. Basi unaambiwa upande wa pili ametokea Ngozi, anasema madam, nimekuja na taarifa. Akasema taarifa gani? Nimemwona Liam amempelekea chakula Olivia chumbani kwake. Nimemwona na macho yangu mawili. Basi bi mkubwa anasema kwamba basi sikiliza, hebu njoo nikwambie kitu. Akawa amemnongoneza kitu ambacho hata sisi hatukusikia. Sasa unaambiwa mambo yakaanza kuwa magumu. Amelala zake huku Olivia, unaambiwa Ngozi ameenda kuchukua mpira wa maji kaingiza kwenye chumba cha Olivia, akawa anamwagia hapo ndani. Basi Olivia akashtuka kweli kweli, anashangaa maji yametokea wapi? Anaona mpira ambao umetokea nje huko na Ngozi ndo alikuwa anafanya hiyo shughuli, naambiwa. Akavuta mpira wake akaondoka. Basi akawa amefurahia kweli kweli alivyoona amemkomesha huyu binti. Basi huko upande wa pili unaambiwa Liam amekaa na mama yake siku ya leo na anasema kwamba mama, nataka uniambie ukweli, kwani baba alivyokuwa anafariki wewe ulikuwa wapi? Mbona hili swali hutaki kunijibu? Na huyu mwanamke ni nani? Kama wewe umjui sasa hivi, ina maana huyu mwanamke baba amemtaja kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye siku za mwisho. Sasa wewe ulikuwa wapi kama mke wake? Hebu niambie hichi kitu, mbona unanichanganya? Basi unaambia bi mkubwa anajizungusha zungusha tu na anamwambia kwamba unadhani huyu mwanamke atakuwa ni mwanamke sawa? Huyu mwanamke alimteka babako kipindi cha mwisho ambacho alikuwa weak, na inaonekana kabisa aliweza kumteka kwenye ubongo wake mpaka amemfanya afanye mambo yote. Basi Liam anasema kwamba haiwezekani mama. Baba alikuwa ni mtu ambaye ni brave sana, hawezi kufanya hichi kitu, na inawezekana kabisa kuna majibu ambayo wewe unanificha. Basi unaambia bi mkubwa akapata hasira na kaondoka. Yaani kuna kitu ambacho hataki kukiongea ambacho ni sahihi. Basi huku unaambiwa leo amekaa Friday Gateman yule, lakini pia Nkosi ambaye ni mfanyakazi wa ndani wanapiga umbea kwamba hivi mwanamke ameingia kwenye nyumba, unadhani mambo yatakuwaje? Siku ya kwanza tu mambo yameshakuwa magumu hapa. Hivi unadhani tutaishije kwenye imekuwa kama ni vita ya dunia sasa. Jamaa wetu anasema sikiliza wewe, wewe fuata mambo yako aliyokuleta hapa. Wewe ni mfanyakazi, fanya kazi yako. Achana na mambo ya familia ya watu. Hayatakuhusu. Umeona? Na yatakuchanganya tu. Yaani kila mmoja hapa anaangalia maslahi yake. Akasema maslahi yake, sikiliza, hii nyumba ni ya mke wa Chief Vincent. Ina maana mke wa Chief Vincent ndo anatakiwa kuwa mtawala wa kila kitu. Huyu mwanamke amekuja hapa kuwa tu ni malaya, anataka mali za huyu baba watu aliyefariki. Basi jamaa wetu anasema kwamba sikiliza nikwambie. Hivi unadhani hata huyo mke wa Chief Vincent alikuwa ni mtu sahihi? Kila mtu alikuwa anataka pesa. Ndio maana unaambiwa Chief ameeleza kwamba siku za mwisho huyu mke wake hakuwepo, alikuwepo huyu Olivia. Unadhani mke wake alikuwa wapi? Umeona? Kwa hiyo ni pesa tu ambazo zinaangaliwa hapa mbele. Usizani kwamba kuna mtu ana haki hapa. Kwa hiyo wewe fanya tu kazi yako, ili mradi unalipwa mshahara, fanya kazi yako. Sasa jamaa anampatia ushauri Ngozi kwamba fanya mambo yako, hawa watu yatakushinda wewe, fanya mambo yako mwenyewe. Huku upande wa pili unaambiwa jamaa yetu Liam anaongea na rafiki yake anaitwa Greg. Anamwambia kwamba huwezi kuamini yule binti ni mdogo sana, hana hata miaka 25. Jamaa yetu anasema kwamba wewe acha, kuona baba yako alikuwa anatembea na watoto wadogo hivi. Jamaa yetu anasema hata mimi sielewi ese. Kwani mzee alikuwa anatembea na watoto wadogo na alikuwa na mke wake wa karibu miaka 60? Yaani sielewi unajua. Basi jamaa yetu akasema kwamba hebu endelea kuchunguza ni kitu gani kinaendelea, hichi sio kitu cha kawaida kabisa. Umeona? Basi leo kunaambiwa Olivia alikuwa anafua zake nguo anajianikia hapo, akatokea bi mkubwa. Akasema kwamba hebu angalia, malaya. Umeanika nguo zako kama unavyojianikaga usiku, si ndio? Basi unaambiwa Olivia kama amejisikia vibaya sana. Akasema kwamba mama, mimi sijajua kabisa kama unaweza kaa huku, ndio maana nimekuja kuanika nguo zangu huku. Akasema kwamba yani wewe kuwa kwenye hii nyumba kupumua tu unanikera. Kwa hiyo yani usizani kwamba tunanikera kwa kitu fulani. Kuangalia pembeni anamkuta jamaa yetu Liam anasema mama, kwa nini unafanya hivi? Akasema nafanya hivi kwa sababu gani? Akasema huyu ni mgeni wa baba na amesema tumheshimu. Kwa nini unamfanyia hichi kitu ambacho unakifanya wewe? Akasema utamheshimu wewe, mimi kwangu huyu ni malaya tu. Kwa hiyo hem nipishe na wewe hapa. Umeona? Basi naambiwa Liam akawa amejisikia vibaya na akamsaidia Olivia kuweza kuanika zile nguo. Sasa baadaye Olivia kuzunguka zunguka kwenye hiyo nyumba akamjikuta kwenye chumba kimoja hivi ambacho Chief alikuwa anapenda kukikaa. Sasa akaona kuna utulivu sana. Basi unaambiwa leo akawa amekaa zake huko, akaona vitabu akawa anajaribu kusoma. Sasa kumbe Liam pia alikuwa kwenye hichi chumba, na hichi chumba ndo baba yake alichorekodia video ya mwisho kabisa. Na ghafla anageuka Olivia anamkuta Liam akasema, nisamee sikukujua kama utakuwa kwenye hichi chumba. Jamaa akasema yeah, of course. Hichi ni chumba ambacho baba alikuwa anapenda sana kukaa, na mimi nimeona ni chumba ambacho kina utulivu, naona nikikaa huko nakuwa na amani zaidi. Nadhani hata wewe umeona ni chumba tulivu. Basi wakawa wanapiga story hapo. Na leo Olivia akamwambia, kwa nini wewe haunitreat vibaya kama familia yako inavyonitreat?
Jamaa akasema kwamba sikiliza, wewe ni mgeni wa babangu na babangu amesema uheshimiwe, kwa hiyo lazima nifuate maagizo ya babangu. Umeelewa? Na uwe huru tu hapa na ujue kabisa mimi ni mtetezi wako. Basi unaambiwa Olivia kama amejisikia vizuri sana siku ya leo. Basi unaambiwa leo amechukua kitabu na akaa anasoma hapa, amelala zake sebleni. Basi unaambiwa mama yake na Liam pamoja na mfanyakazi wakawa wameona hichi kitu. Basi unaambiwa wametengeneza deal lao hapa, wakawa wamekuja na huo mshuka, unaambiwa wakamfunika, wanataka kama kumtupa nje huku Olivia. Basi wanamfunika hapo Olivia na tapatapa kinoma. Ghafla akatokea Liam akasema, mama, mnafanya kitu gani hichi? Akasema huyu mwanamke amejiweka comfortable, amerelax hapa, umeona? Olivia anasema kwa nini wafanya nini mimi jamani, kitu gani ambacho mnakihitaji ambacho mimi sijakifanya kwenye hii nyumba? Afu mimi sihitaji mali zenu. Akasema uhitaji mali zetu, ndio unachokihitaji hapa, ndio maana umekaa comfortable, unajua kabisa siku ya siku utapata hizi mali, umeona? Sasa nataka nikwambie kwamba hii nyumba utaiona chungu. As long as mimi nipo hapa ndani, lazima uone nyumba hii chungu. Basi jamaa yetu Liam anamshangaa mamake. "Wewe mama unaongea nini? Afu wewe ni nani? Mbona sikuelewi? Mimi sijai kumuona mamangu yuko hivi." Basi mamake anasema kwamba huyu kinyago simtaki kwenye nyumba. Unaambia mpaka Olivia mwenyewe kakimbia. Wakaendelea kubishana mamake na Liam pamoja na Liam hapa. Na Liam anashangaa, huyu mama amekuaje? Lakini pia Nkosi anaonekana na roho fulani mbaya kinoma. Jamaa yetu akamwangalia Nkosi akasema, na wewe ipo siku yako. Unaambia huku leo Olivia amekaa na mawazo kinoma, sasa atafanyaje? Nyumba imeshakuwa chungu hii hapa. Jamaa yetu amekuja huku chumbani kwake na akasema kwamba Olivia, naomba uweze kupuuzia kitu ambacho kimetokea na mamangu mpuuzie kwa sababu ana mambo tu ya ajabu. Basi Olivia akasema, sikiliza nikwambie, wewe ukizidi kuwa karibu na mimi ndio unafanya mambo yanakuwa magumu. Mama yako anaona wewe unanitetea mimi, ndio maana anaona aninyanyase kiasi kile pale. Jamaa yetu anasema, lakini mimi nitakuwa bega, bega kwa bega na wewe, siwezi nikakuacha. Olivia anasema hapana, unazidi kufanya mambo yawe magumu zaidi. Kwa hiyo niache tu, fanya mambo yako mengine. Umeona? Basi jamaa yetu akawa anaona kama kuwa karibu na Olivia ndo mama yake anazidi kupata hasira zaidi kwamba kuna mtetezi. So Olivia anamwambia kwamba usikae karibu na mimi. Basi leo Olivia anaoga zake huku naambiwa maji yakakatwa. He, anashangaa maji yameenda wapi tena? Anapapasa papasa kufungua koki hapo, koki hazifunguki, unaambiwa maji yamegoma kutoka. Na alikuwa na mapovu kila sehemu unaambiwa. So ikabidi achukue taulo na atoke nje kuangalia kuna shida gani. Kumbe Nkosi ndo amefanya hicho kitu, yani amefunga hayo maji huko kumkomesha tu Olivia. Basi Olivia unaambiwa wakati ametoka kwenye floor kuelekea kwenye bafu lingine ikazimwa taa asione. Yani nia tu aanguke na ateleze, maybe adhurike na vitu kama hivyo hapo. Akaanza kupiga kelele, jamani Mungu wangu, ni kitu gani kinaendelea hiki tena? Basi bahati nzuri Liam akawa ametokea hapo akawasha taa. Akasema nini, mbona una mapovu? Akasema bafuni kume katika maji. Basi jamaa akasema mpandishe huku chumbani kwangu kuna maji. Basi kampeleka chumbani kwake na jamaa yetu akawa anajizibaziba asimuone. Akasema ingia tu mkono wa kushoto kuna bafu hapo, kuna taulo, kuna kila kitu. We jisafishe huko, umeone. Basi unaambia kweli Olivia ameingia akawa ameoga na akawa ameona jacket la mshikaji, so akalivaa. Jamaa yetu anamuona ametoka hapo amevaa jacket lake. Akamwambia kwamba samani, nimeona hili jacket lako huko, nimeona nivae afu nitakurejeshea. Jamaa yetu akasema haina noma. Alafu sikiza nikwambie kitu. Olivia akasema niambie. Jamaa yetu akataka kuongea kitu lakini akasita, akasema basi poa, usijali wewe nenda tu. Umeona? Basi Olivia kama ameondoka. Basi unaambiwa kuna vitu ambavyo vikaendelea kwenye nyumba na Nkosi ndo sababu kuu, yani yeye ndo kama mtu ambaye anafanya hivi vitu kufuatisha maagizo ya mama. Basi leo unaambiwa amemfuata mama huku, anamwambia mama ana taarifa nzuri. Akasema niambie taarifa gani hizo Nkosi? Akasema unajua nini leo Miss alikuwa anaoga, nikaenda nikafunga maji yale. Basi unaambiwa mama anasema usiniambie. Akasema ndio. Afu baada ya hapo anatoka kutafuta bafu lingine nikazima taa. Yaani nitaka tu aanguke aumie. Basi mama anasema wacha usiniambie bwana. Akasema ndio. Akasema safi sana, endelea kufanya mambo hayo magumu kwa huyu binti. Akasema lakini kuna taarifa nyingine ambazo sio nzuri. Akasema taarifa gani? Akasema nitakwambia. Umeona? Basi huku upande wa pili unaambiwa Olivia alikuwa anapika zake hapo na jamaa yetu ameingia jikoni bila taarifa, anamwangalia tu binti anavyopika. Olivia anageuka anamkuta nani? Liam. Anamshangaa. Lakini upande wa pili Nkosi alikuwa na plani zake. Tunamuona anachungulia dirishani. Akasema unafanya nini hapa? Akasema nimekuja kusaidia kupika. Akasema acha bana. Akasema ndio, kuna harufu nzuri sana nimeisikia, kumbe ni wewe unakarangiza huku. Akasema wewe unajua kupika? Akasema nitajitahidi na utanifundisha labda. Basi wakati anaendelea kukatakata vitu hapa, Nkosi anajaribu kufungua kile chakula. Alikuwa anatumia mti hapo, anajaribu kufungua kile chakula. Sasa sio alikuwa anataka kumwaga au nini. Basi wakati anaendelea zao huku, akatokea nani? Akatokea Friday. Akawa amemuona Nkosi. Akasema unafanya nini hapa? Muone sasa Nkosi akawa amesitisha hilo zoezi hapo. Basi unaambiwa Friday akawa amewafuata hawa jikoni. Akasema jamani, vipi huku? Nimesikia harufu nzuri nikaona aisee hapana. Lazima nije kuangalia kitu gani kinapikwa huku. Akasema sisi tunafanya kidogo makaangizo hapa. Akasema naona mnajaribu kuwa pamoja, mnajaribu kujuana, ni kitu kizuri unajua. Chief atafurahi sana kujua kama mnafanya hichi kitu. Basi jamaa yetu Liam akasema sikiliza, Friday, wewe nenda kaendelea na shughuli zako, sisi acha tuendelee na kazi hapa.
Basi wakaendelea kupiga story na mission ya Ngosi ikawa imefeli. Basi unaambiwa huku upande wa pili leo akawa ametengenezewa kesi. Mama anasema kwamba wewe ni mwizi, nilijua tu siku ya kwanza wewe ni mwizi kwenye nyumba. Umeona? Sasa umeamua kuniibia sasa vitu vidogo vidogo kama mikufu, eh? Sasa umeiba mkufu ambao unadhani mimi nilikuwa nisingegundua. Mkufu wangu wa dhahabu kweli? Basi unaambiwa jamaa yetu akawa anasikia Liam kwamba mama yake anamdai kwamba huyu Olivia ameiba mkufu wa dhahabu. Akaambia mama, kitu gani? Akasema ameniibia na unadhani mimi nakudanganya? Hem, Ngosi njoo. Ameitwa Ngosi hapo. Akasema mueleze kitu ambacho umekiona. Ngosi anasema kwamba nilikuwa zangu nipo nafanya usafi nikamuona Olivia ametoka kwenye chumba cha mama na alikuwa ameshika kimkebe cha mkufu wa mama ambao cha bangili ya mama ambayo ni ya dhahabu. Akasema una uhakika? Akasema ndio. Olivia mwenyewe anashangaa hichi kitu gani ambacho anasingiziwa hapa. Basi moja kwa moja akawa ameelekea chumba cha Olivia kumsearch. Basi wanasearch, kumbe walikuwa wametegesha bwana. Ngosi amefungua shuka tu, anashangaa kuna hicho kimkebe. Akasema si unaona? Si nilisema mimi huyu mwanamke ni mwizi. Basi mama yake kuja juu akasema mimi nilijua tu siku ya kwanza huyu mwanamke atakuwa alikuwa anataka hata pesa za chief. Angalia sasa kitu kidogo kama hichi unaenda kuiba kweli? Hii si ni milioni 5 tu ambayo ni pesa ya kawaida. Wewe unaona ni pesa kubwa, si ndio? Basi akawa anamlaumu sana hapo Olivia, lakini jamaa yetu Liam ni kama haamini kwamba Olivia anaweza kafanya hichi kitu, na akamwambia kwamba Ngosi, hichi ni kitu ambacho ni sahihi eh? Sasa sikiliza, mimi nadhani nikiita polisi hapa tutapata maelezo yote. Basi Ngozi alivyosikia polisi akashusha hicho kimkebe akaenda kwa mama yake nyuma kule. Akasema kwamba mama, polisi tena? Ne? Basi mama akaona oho, akasema sikiliza, haina haja ya polisi, huyu mwanamke ni mwizi na siku ya kwanza nilijua tu ni mwizi, kwa hiyo ondoke kwenye nyumba. Muone? Jamaa akasema hamna noma, mimi naita polisi kwanza tufanye uchunguzi, alafu tukijua kwamba yeye ni amefanya hichi kitu ataondoka. Basi Ngozi unaambiwa baada ya kusikia hivyo akasema mama, mimi polisi unajua mimi sina wazazi. Mimi nikienda polisi mimi nitafanya nini? Hebu mwambie tu ukweli. Basi moja kwa moja Ngozi akawa amejichoma kwamba hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaongopewa hapa, yani huyu mama alikuwa na muongopea Olivia kwamba aliiba. Basi moja kwa moja Liam akajua kwamba kwa hiyo mama, hichi ni kitu ambacho umekitengeneza, si ndio? Mama yake akasema ndio, na natengeneza mpaka dakika ya mwisho huyu mwanamke aondoke. Basi moja kwa moja Liam anajua da, mama yake ana roho mbaya. Akasema mama, sijategemea kama unaweza kuwa na roho ya hivi. Mama yake akasema mimi simuhitaji huyu mwanamke kwenye hii nyumba na nitafanya kila kitu aondoke hapa. Basi Liam akawa ameondoka leo na nani? Na huyu mwanamke ambaye ni Olivia, na wakawa wamekaa sehemu hapa ya utulivu kabisa. Akamwambia kwamba nieleze kitu ambacho najua kuhusiana na babangu kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi kitu gani ambacho kinaendelea. Basi Olivia akaanza kumuelezea kwamba kuna siku nilimuona huyu mzee anaingia kwenye famasi yetu na alikuwa amechoka sana. Yaani ni kama alikuwa ni mtu ambaye ni mgonjwa ambaye hana msaada. Basi alipofika hata kuongea alishindwa. Akatoa kipeperushi ambacho alikuwa anahitaji dawa. Mimi nikampatia dawa na nilivyomwacha aondoke alikuwa anaondoka kinyonge sana. Nikaamua kumfuata nikamwambia kwamba uko sawa mzee? Basi akasema niko sawa. Akasema naomba nikusaidie atakupeleka kwenye gari basi. Basi mzee akasema usijali, akasema no, naomba nikusaidie na insist. Basi mzee alikuwa atahitaji msaada, lakini dakika ya mwisho amemwambia huyu mwanamke kwamba endelea na kazi zako, mimi niko sawa. Akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa nilimuona huyu mzee alikuwa hana msaada, na siku nyingine nikaja kumbahatisha tena, alikuwa ananisubiria nimalize shift yangu. Nilipotoka tu kazini nikamuona amekaa sehemu ananisubiria, nikaona huyu si ni yule mzee wa siku ile. Basi akawa amemfuata, akamuuliza mzee, vipi, mbona upo hapa, una shida gani? Basi mzee akaeleza kwamba anahitaji mtu wa kuongea naye, na wakawa wanapiga story hapo, na akamuelezea kila kitu kuhusiana na familia yake kwamba ametengwa na yuko peke yake na yupo kwenye maradhi ambayo ni ya kansa. Sasa mimi niliona hichi ni kitu kibaya sana, nikaanza kumsaidia. Basi jamaa yetu akasema da, kumbe siku zote wewe ndio ulikuwa unamsaidia mzee siku za mwisho. Akasema ndio, nilikuwa sioni msaada wote, na baada ya hapo huyu mzee alinifanyia mambo mengi sana. Aliweza kunilipia ada ya mdogo wangu shule, lakini pia alikuwa analipia bills ambazo mimi nilikuwa nashindwa kulipa. So nilimheshimu sana kama baba yangu, lakini pia nilikuwa nampatia huduma zote. So jamaa anagundua leo kumbe mzee alikuwa hatoki na huyu mwanamke kama wapenzi, kumbe alikuwa anamsaidia tu kama mzazi wake. Basi akasema kumbe ilikuwa ni mapenzi ya kama baba na mtoto. Akasema yalikuwa ni zaidi ya hayo, yalikuwa ni mapenzi ya ndani zaidi, kwa sababu yule mzee nilitokea tu kutaka kumsaidia na kumfanya awe na amani siku zake za mwisho. Basi unaambiwa jamaa yetu alivyosikia hivyo akasema kwamba nilijua tu toka siku ya kwanza nilikuwa nawe ni mwanamke ambaye ni mwema sana. Basi jamaa yetu akawa ameingiza naye mambo ya hisia hapo, akasema hata hivyo ni nahisi kuna kitu nakifikiria ama nakihisi. Basi wakajikuta wanakisi hapo, na Olivia akawa ameshtuka kwamba anafanya makosa. Basi moja kwa moja akawa ameondoka, amekimbia, akaingia kwenye gari moja kwa moja amerudi nyumbani. Jamaa akasema sikiliza, sikiliza Olivia, usizani kama ni kitu kibaya umefanya. Basi Olivia akasema kwamba hapana, sitaki kuingiza haya mambo kwenye hii issue kwa sababu haihusiani kabisa na kitu ambacho chifu anakitaka. Kwa hiyo naomba tuweze kukaa mbali na Haya mambo yote, lakini pia kwenye familia yako hawanipendi. Kwa hiyo unachofanya hichi kitu ni bure kabisa, utakuwa unajiumiza mwenyewe tu, fanya maisha yako mengine. Basi anampa warning mshikaji kwamba hata kama watafanya hicho kitu ambacho jamaa yetu anakitaka, familia yake haimpendi Olivia, kwa hiyo hamna kitu ambacho kitakuwa ni sawa. Jamaa yetu anasema kwamba nisikilize mimi na endelea kuishi kwenye nyumba kwenye amani, kwa sababu Olivia alitaka kuondoka, amechukua mabegi yake hapo. Jamaa akasema basi hata kama unikubali mimi kitu ambacho nakihitaji, basi ishi kwenye nyumba, usiondoke. Basi unaambia Olivia akazidi kukaa kwenye nyumba hapa, lakini alikuwa anaishi kwa mikasa sana, ni alikuwa afurahi kitu ambacho kinaendelea. Basi akaanza kukumbuka lile kisi la mshikaji pale. Lakini pia jamaa yetu huku amekaa mawazo yote kwa Olivia, anasema oya, hebu sikilie huyu mwanamke alikuwa anamsaidia baba yako tu, alafu pia familia impendi, kwa hiyo usiwaze kama unaweza kukaa naye kwenye mahusiano, hebu achana na haya mawazo bana, ajiambia mwenyewe eti. Basi unaambiwa siku zinazidi kwenda, na siku ya leo unaambiwa akawa amerudi huyu jamaa yetu ambaye anaitwa Barista, na Barista alikuwa amepokea malalamiko kwa Olivia kwamba kwenye nyumba hawezi kuishi kwa sababu mwisho wa siku anaweza akauawa hata kwa sababu hawampendi kabisa. Basi Barista amekuja kutoa onyo leo, anasema kwamba jamani, nishawaambia kwamba na kwenye video imeshajieleza kwamba kama mtaweza kukaa na Olivia kwa mwaka mzima, basi mali zenu zote zitaondoka. Kwa hiyo mnachofanya hapa ni kazi bure tu. Kama mnahisi hamwezi kukaa kwenye hii nyumba na Olivia, basi fanyeni kitu kimoja, ize tu. Mke wa chief unaweza kaondoka ili uweze kumpisha huyu mwanamke akae kwenye nyumba mwaka mzima, kwa sababu maagizo ya chief ni kwamba akae kwenye nyumba mwaka mzima. Kwa hiyo haijalishi anakaa na nani. Basi unaambiwa Liam akasema mama, umesikia maagizo hayo? Ni maagizo mazuri. Kama wewe unashindwa kabisa kukaa na Olivia, basi inabidi uondoke ili hizo siku ziweze kutimia. Basi unaambiwa mama yake na Liam akasema unadhani hata nikiondoka kitu gani kitaendelea hapa? Sasa sikiliza, mimi naondoka, lakini ujua kabisa huyu mwanamke hawezi kupata chochote kwenye hii nyumba. Umeona? Na baada ya huu mwaka tutajua kitu gani ambacho kinafuata. Basi unaambiwa kweli leo, unaambiwa mamake na Liam akawa anaondoka na akamwambia Ngozi, akamwachia maagizo kwamba kila kitu kinachoendelea kwenye hii nyumba inabidi aambiwe. Umeona? Ngozi akasema usijali mama, mimi nitakuwa FBI wako, nitakwambia kila kitu. Basi unaambiwa huyu mama akawa ameondoka na Olivia akawa amebaki huru sasa na jamaa yetu Liam kwenye hii nyumba, lakini pia Ngozi akiwepo kama chawa yule mama. Basi jamaa yetu leo amemfuata huku Olivia na akamwambia kwamba uko sawa. Olivia akawa amekaa kimya tu. Leo anaangalia movie, ilikuwa ni movie ya mapenzi. Sasa wanaangaliana hapo wenzao wanavyofanya kwenye TV, nao wakaanza kuangaliana, wanaoneana aibu kinoma hapo. Basi Ngozi ameleta juisi hapo na amempatia Liam, na alipofikia kwa Olivia akaimwaga maksudi. Basi Olivia kame sema jamani, kwa nini unafanya hivi? Umeone? Basi Ngozi anasema bahati mbaya madam, naomba nisamee, naomba nisamee. Basi moja kwa moja Liam akawa anaelewa kitu ambacho huyu Ngozi anakifanya, akamwambia sikiza Ngozi, nenda juu paki mabegi yako uondoke, na nadhani ni muda wako umeisha sasa. Akasema sasa unamaanisha nikapumzike? Akasema no, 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 namaanisha chukua mabegi yako nenda nyumbani mpaka mama ataporudi na wewe utarejea hapa kwenye nyumba. Kwa sasa hivi hatukuhitaji. Basi unaambiwa Ngozi akawa amejichomesha mwenyewe hapo kwamba inabidi aondoke kwa sababu jamaa alisema anaelewa kila kitu ambacho anakifanya na alichokiplan na mama yake. Basi jamaa akaanza kumpatia moyo nani? Olivia. Ngozi amebeba mabegi yake huko anasema mama yangu, nimefanya nini sasa hapa jamani? Mbona plani zote zinaharibika? Basi anakutana na Friday huko. Friday anasema vipi na mabegi? Akasema nimefukuzwa, nimeambiwa eti niondoke mpaka mama ataporejea. Akasema nilikwambia mimi kielele chako. Wewe unashindwa kutulia kwenye nyumba ambayo unalishwa, unafanyiwa kila kitu. Akasema sasa mimi nikifanya nini? Huyu mwanamke hahitaji kuwa kwenye nyumba, hahitajiki. Akasema wewe kama nani? Mwanafamilia, fanya vitu ambavyo vimekuleta kwenye nyumba. Sasa angalia sasa hivi, chukua mabegi yako ondoka. Umeona? Basi akaanza kumcheka Ngozi baada ya kufukuzwa. Huko upande wa pili leo ilikuwa ni jikoni na alikuwa anapika zake Olivia. Jamaa amekuja akasema naomba nikusaidie leo. Basi Olivia akawa anacheka tu, wakaanza kupika kwa pamoja. Basi jamaa yetu akawa ana insist naomba nikusaidie basi. Olivia akamwambia ukweli, akamwambia sikiliza, hatutaki kutengeneza kitu kingine tofauti na maagizo ya chief. Kwa hiyo naomba tu uweze kufanya mambo mengine. Umeona? Basi jamaa yetu akasema kwamba kuona nikataa kiasi hicho hapo. Olivia akasema hapana, unachofikiria hakiwezekani. Basi jamaa akazidi kukatishwa tamaa na Olivia akaanza kujitenga sana na huyu jamaa, yani anapokaa basi yeye anaondoka na kaa sehemu nyingine. Jamaa akamfuata leo akamwambia kwamba Olivia, kwa nini unanitenga siku zote? Kwa nini umekuwa ukiniavoid sasa hivi tokea bi mkubwa ameondoka kwenye nyumba? Kwani kitu gani ambacho kinaendelea? Umeona? Wewe ukuwa mpenzi wa babangu. Kwa hiyo mimi nadhani ni sawa tu kitu ambacho tunakihitaji kufanyika kifanyike. Olivia akasema sikiliza, sikuwa mpenzi wa babako na wewe pia siwezi nikawa mpenzi wako, kwa hiyo fanya tu mambo mengine. Basi jamaa letu leo anachana kwamba haiwezekani kabisa kuweza kuingia kwenye mahusiano na Olivia. Basi akawa anaona da, basi haina noma. Leo jamaa yetu Greg ambaye ni rafiki wa Liam amefika hapa na akasema da, mwanangu nyumba yenu haibadiliki mwanangu, vile vile ilivyokuwa kali zamani. Basi ghafla anamuona Olivia. Basi jamaa yetu amesema hi na Olivia akasema hello, umeona? He?
Greg akasema, "Oya, huyu ndo mwanamke ambaye babako alikuwa anatoka naye." Akasema alikuwa atoki naye bwana, alikuwa ni anamsaidia tu kama mzazi wake. Akasema, "Oya, ni pisi kali kinoma." Basi akana isifia kinoma hapo na anasema kwamba vipi, umeingia feeling na huyu mwanamke? Jamaa akasema ndio nina feeling naye, lakini unaambiwa hataki hata kabisa kusikia mambo. Umeona? Basi akamwambia wewe jitahidi mdogo mdogo utaelewa tu. Basi unaambiwa siku ya leo jamaa yetu Liam amemfuata huku Olivia na akamwambia kwamba unajua nini? Mimi nadhani imebaki siku moja tu mwaka ukamilike, na hata kama unipendi mimi na uhitaji kuwa na mimi kwenye mahusiano, mimi nadhani kitu ambacho baba yangu alikuwa na wish mimi na wewe tuweze kukutana. Na hisi hicho kitu ambacho baba alikuwa anataka akifanye, kwa sababu alijua ni mwanamke sahihi na unaweza ukawa ni mwanamke ambaye unaweza ukawa ni mtu ambaye unajali familia yako na unamjali kila mtu. Basi unaambiwa imebaki siku moja ili mwaka utimie, yani siku ya kesho ndo mwaka unatimia. Sasa mwaka umetimia siku ya leo na familia imerejea tena kwa ajili ya kuweza kukamilisha ile video ya mwisho. Basi unaambia ametokea chifu la majambazi hapo tunasema. Mama yake na Liam ametokea na muangalia Olivia anasema kwamba ulizani siku hazifike, mwaka umeisha, mwaka ni mdogo sana binti, na leo ni siku yako ya mwisho kukaa kwenye nyumba, sawa? Kwa hiyo jiandae uondoke, umeona? Basi ametokea pia hapo yule mwanasheria ambaye ni barista na anasema kwamba jamani, nadhani mko tayari tuweze kuplay video yetu ya mwisho, na leo ndo muafaka wa mali zote za chief zinaenda kwa nani, lakini pia nani ambaye hatostahili hizi mali. Basi moja kwa moja akawa ameplay hiyo video hapo, na chief anasema kwamba nashukuruni kwa kuweza kuvumilia, nadhani mtakuwa mnatazama hii video ni mwaka mmoja mimi nimefariki. Sasa nataka niseme kwamba nisameheni kwa kuweza kuwachelewesha, lakini pia nashukuru kwa kuweza kuwa na uvumilivu, na nadhani kila mmoja ambaye nilitamani aweze kuangalia hii video yupo hapa. Sasa hichi ni kitu ambacho nitakiongea siku ya leo, lakini nitaongea kwa maumivu makali sana. Akasema Olivia, nadhani kila kitu ambacho nilikiagiza umeweza kukitimiza na inaonyesha kabisa ulivyokuwa jasiri. Najua kwenye hii nyumba umepitia mambo mengi sana, kunyanyaswa, kuonekana wewe ni mtu mbaya, lakini pia umefanyia vitendo ambavyo vitakuwa sio vizuri, naelewa kabisa. Akamwambia Liam, kijana wangu, najua kabisa wewe ni kijana ambaye una roho nzuri sana, na imani ulivyokuwa kwenye hii nyumba ulikuwa upo katika njia moja na Olivia, ulikuwa unamsaidia Olivia. Najua una moyo wa hivyo, lazima tu ulikuwa unamsaidia Olivia. Sasa nashukuru pia kwa kuweza kufanya hicho kitu. Akaenda upande wa pili na kusema kwamba unajua nilikuwa na tumaini kwamba siku za mwisho nitakuwa na familia yangu, lakini haikuwa hivyo kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa kwenye familia yangu, yani kama mtu wa familia yangu kwa siku za mwisho alikuwa ni Olivia. Mama yako hakuwepo. Unajua kwa sababu gani hakuwepo? Akaanza kueleza kwamba wakati alikuwa anahitaji mapenzi ya mama yake na Liam ambaye ni Adora, Adora alikuwa kwa mpenzi wake mwingine. Liam akawa ameshangaa, mpenzi wake mwingine nani tena? Akasema kwamba huyu mwanamke alikuwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ananificha mimi, lakini pia Liam sio mwanangu wa kumzaa mimi, kwa sababu nilifahamu hii akiwa na miaka 4 tu, lakini niliamua kukausha kwa sababu nilikuwa nampenda, lakini pia sikutaka kabisa aweze kuingia kwenye mawazo kama mtoto mdogo. Na nilielewa kwa sababu mimi nilikuwa na matatizo, siwezi nikampatia mwanamke mimba. Yaani nilikuwa nimenyimwa uwezo wa kuweza kumzalisha mwanamke. Kwa hiyo niliamua kukubaliana na matokeo, lakini kilichoniumiza ni kwamba kwa nini Adora anidanganye siku zote? Umeona? Sasa mzee baada ya kuongea maneno na kutoa siri nzito akasema kwamba naanza na mmoja Friday, mlinzi wangu wa getini. Sasa wewe ni mtu ambaye ulikuwa neutral, yani ulikuwa ni mtu ambaye upo katikati, haukuwa kwenye upande wowote, ulikuwa umesimama kwenye haki. Sasa kwa kufanya hivyo nakupatia 5 million naira ambayo utapatiwa leo leo, umeona? Yani 5 million naira zinaenda kwa huyu mlinzi kama share yake, lakini pia akaambiwa kila baada ya mwaka mmoja utakuwa unapatiwa 5 million naira, hauna haja ya kufanya kazi. Basi unaambiwa Friday ya kuamini hicho kitu, umeona? Sasa kumbe mambo yalivyoanza kuchemka ni hapa sasa. Akamwambia Ngozi ambaye ni mfanyakazi wetu wa ndani. Ngozi anafurahi, anajua kwamba na yeye kuna share yake hapo inatokea. Akasema sasa Ngozi, wewe upati chochote. Ngozi akataka kuzimia hapo. Akaambiwa kwa sababu gani hujui upati chochote? Kwa sababu wewe ulikuwa unajua kila kitu, siri zote za Adora ulikuwa unazifahamu, lakini hukutaka kuniambia. Sasa hustahili chochote kwenye familia yangu. Akarukia upande wa pili akasema Liam, Liam mwanangu, najua hata kama sio mtoto wangu wa damu, lakini wewe ni mwanangu bado, na natamani kabisa uweze kuwa kijana wangu siku zote. Sasa 20% ya mali zangu zote kuanzia makampuni, kila kitu kitakuwa chini yako, na natumaini kabisa kila kitu ambacho nikianzisha kitaendelea vizuri kwenye mikono yako. Akasema kwamba 5% nahitaji barista uzitoe kwa watoto yatima, yani wenye uhitaji, na kwenye fund zangu ambazo niliziweka kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji, 5% ziende huko. Basi akawa amehamia upande wa pili kwamba Olivia anataka mali zote zilizobaki, yani ukiachana na 20% za Liam mwanae wa kiume, mali zote zilizobaki ziende kwa huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa hajui kwamba mimi ni tajiri, lakini pia alikuwa afahamu chochote kuhusiana na familia yangu, lakini bado alinisaidia. Sasa yeye ndo anastahili kula kila kitu ambacho nilikitengeneza. Basi unaambiwa huku mama yake na Liam aamini kwamba asilimia zote sasa zinaenda kwa Olivia, ina maana yeye hapati chochote kwa sababu ya usaliti wake. Na jamaa yetu akasema kwamba anawatakia maisha mema na tutakutana siku za mwisho. Basi akawa amemaliza video kwa design hiyo hapo. Basi barista unaambiwa akafunga begi lake hapo, akasema jamani, nadhani tumesikiliza kila kitu na mimi ndaanza kufanya migawanyo ya hivyo vitu ambavyo chifu ameviongea baada ya siku moja. Kwa hiyo nipatieni siku ya leo. Basi akawa ameondoka zake. Nyumbani hapa unaambiwa moto ukaanza kuwaka kwa sababu kila kitu kimewekwa wazi. Liam haamini kwamba yule mzee alikuwa sio mzee wake wa damu. Akamfuata mama akasema, mama, kwa hiyo ulikuwa unanidanganya siku zote? Mama yupo kimya tu. Akasema kwa hiyo yule alikuwa sio babangu mimi, si ndio? Wewe ni zaidi ya muuaji ise. Muone jamaa yetu kama amechukia ameondoka. Basi huku Ngozi hana chochote na huyu mama yake ambaye alikuwa anamtetea hana chochote. Kwa hiyo wao wametoka kapa tunasema. Basi unaambiwa huku upande wa pili Olivia akawa anakumbuka yule mzee alichokuwa anakifanya zamani. Akakumbuka hii siku ambayo alimuuliza kwamba hivi Olivia, wewe umeolewa? Olivia akasema hapana. Akamuuliza kwa nini baba? Kumbe plani za mzee zilikuwa ni kumkutanisha huyu Olivia na kijana wake. Na kwenye video kitu ambacho nilisahau kukwambia ni kwamba mzee alisema, nilisema huyu binti akae mwaka mzima hapo nyumbani ili aweze kukutana na mwanangu Liam na aweze kujuana naye vizuri na waweze kutengeneza kitu ambacho maybe kinaweza kuwafanya wawe pamoja. Sasa Olivia huku ndo anakuja kugundua kwamba kumbe yule mzee alikuwa na maana hiyo. Akaa analia mwenyewe tu hapo. Analia pia kwa furaha kwa sababu mali zote za mzee zinaenda kwake. Yaani anaenda kuzipata mali ambazo alikuwa hategemei kabisa. Basi upande wa pili huku Friday anaingia, anawakuta madam pamoja na Ngozi. Anawakuta wanalia huku. Jamaa anasema, Mungu angalia. Siku moja tu nimekuwa bilionea. Yaani hichi ni kitu ambacho siamini. Basi anazidi kuwatia gazi au gazabu hao watu wawili. Mama unaambiwa mdogo mdogo kama ameenda chumbani kwake, basi Ngozi amemfuata nyuma nyuma. Mama anapaki vitu vyake aondoke hapo. Basi unaambiwa Ngozi naye amekuja anasema, mama sikiliza nikwambie, sehemu yote ambayo utaenda wewe mimi niko tayari kukufuata. Sehemu yote unajua sina sehemu yote ya kwenda na siwezi nikarejea kijijini kwa kweli. Mama anamwambia kwamba sikiza Ngozi, funga kila kitu ambacho unakitaka, mimi na wewe sasa hivi tufanye kama vile hatujuani. Wewe nenda sehemu unayojua wewe. Ngozi naambiwa analia. Anasema mama, sina pa kwenda. Anasema kwa hiyo nenda unapojua wewe, mimi na wewe tushamalizana. Ngozi anapiga magoti lakini wapi, unaambiwa mama amemfukuza, amemkataa siku ya leo. Basi Maza kapakiza vitu vyake kwenye gari hapo na akawa ameondoka. Basi huku upande wa pili nyumbani tunamuona Ngozi analalamika, anamwambia Friday kwamba nisaidie basi, naona sasa hivi wewe ni tajiri. Friday anasema sikiliza, hii itakuwa ni fundisho siku zote, ukipewa kazi fulani fanya kazi fulani, acha mambo ya kiherehere. Kwa hiyo mama, mimi sina cha kukusaidia, haya kwaheri, msaada wangu ni kufungulia geti na uondoke. Basi upande wa pili huku unaambiwa ni mwezi umepita, leo Olivia akawa amemfuata Liam kwenye hii nyumba ambayo alikuwa anakaa na rafiki yake, kwa sababu hakuwa anakaa pale nyumbani. Basi Liam anasema kwamba umekuja kufanya nini na umepajuaje hapa? Akasema nimewasiliana na mama yako na amenielekeza ulipo kwenye nyumba yenu nyingine. Jamaa akasema oh, unawasiliana yule mwanamke kwa nini? Baada ya yote aliyokufanyia. Akasema Liam, yule ni mama yako, umeona? Hata kama atakuwa ni mbaya kiasi gani, bado yule ni mama yako. Umeona? Basi akamwambia kwamba inabidi umsamehe kwa yote ambayo ameyafanya, hata kama alikosea kama mwanamke, lakini msamehe kama mzazi wako wa kike, yani kama mama yako. Na akawa amemshangaza kwa sababu akamwambia mama yake anataka kukutana naye. Basi unaambiwa siku ya leo kweli Liam akanashangaa, Olivia amekuja na mama yake hapa nyumbani. Akamwambia amekuja kufanya nini hapa? Basi akamwambia naomba unisikilize Liam, huyu ni mama yako kama nilivyokuambia, naomba umsikilize na umpatie nafasi nyingine. Basi mama akawa amepiga magoti na akasema kwamba Liam mwanangu, naomba unisamehe kwa sababu nimekosea kama binadamu, lakini nisamehe kama mama yako. Mimi ni mtu ambaye ni binadamu pia nafanya makosa. Basi unaambiwa Olivia akaenda kamnyanyua huyu mama, na mama akaanza kueleza kila kitu, akasema kwamba nilisaliti kweli ndoa yangu, nilimsaliti chief kwa sababu chief baada ya kugundua kwamba hawezi kunipatia ujauzito, na maneno alikuwa anasema mengi mtaani na kwenye familia kwamba mimi siwezi kuzaa, basi niliingia na hofu, lakini pia niliingia na roho nyingine ambayo ilisema kwamba nahitaji kuprove watu wrong kwamba mimi naweza nikazaa. Kwa hiyo nilijikuta natoka nje ya ndoa na nikakupata wewe, umeona, yani nikapata ujauzito ambao ulikuwa ni wa kwako.
Basi akawa anaeleza na akasema kwamba baada ya kupata mtoto at least nikaanza kupata faraja kwa sababu familia yangu ikaanza kuniamini tena, lakini sikufanya kwa sababu napenda, umeona. Basi mama kama amejieleza hapo, na ikabidi tu upande wa pili sasa jamaa yetu Liam amuelewe, na akasema kwamba na kusamehe kwa sababu tu chief alikuwa anafahamu mapema kwamba mimi nilikuwa sio mtoto wake, lakini kama angekuwa alikuwa afahamu basi nisingekusamehe daima. Basi akafuatwa na Olivia hapa, na Olivia akasema naomba umpe nafasi nyingine, ni mama yako huyu. Basi jamaa yetu akasema haina noma, nimekusamehe, na akamkumbatia mama yake. So movie yetu ikawa imeishia hapo by the way, na nadhani utakuwa umejifunza mambo mengi kupitia movie yetu ya leo kwamba sometimes inabidi uwe mkweli siku zote bwana, umeona? Na roho mbaya sio kitu. Hem, niambie kwenye comment section wewe kitu gani umejifunza kwenye hii movie. Mimi ni Lil Ckey, thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.